Kwangu mimi ni sehemu ya maisha. Mtu anaweza ukasingiziwa, umeambiwa umekufa, kumbe uko hai, unaumwa, kumbe uko mzima. Kwa hiyo hata hiyo ya kuombea nimetoka kazini, wakati mwingine inaweza kuwa inaniongezea baraka. Baada ya nafasi ya CEO naweza nikawa labda mkurugenzi kwenye bodi. Kwa hiyo nazipokea kama changamoto tu, lakini kwangu mimi akili, mawazo ni kuhakikisha kwamba timu inakwenda ligi kuu. Hiyo ndio ambayo naweza nikakujibu muda wote. Kwangu ukiniuliza mimi, naweza nikamchukua mchezaji yeyote yule. Sio ukashangaa ukastuka, yani kesho na kesho kutwa ukasikia Mayele yuko DTB, sio ukashangaa ukaambia Kagere yuko DTB. Ni kitu cha kawaida, na sisi malengo yetu ni hayo. Na tulivyoangalia ligi daraja la kwanza, kwa sababu mimi labda kama tufahamu tu by professional mimi ni mwalimu. Na kama ni kocha nimekaa kwenye ligi daraja la kwanza muda mrefu sana. Kwa hiyo nimeenda kufanya research kwenda kuona hii ligi tufanye vizuri inahitaji wachezaji wa namna gani. Kwa hiyo tukaona kabisa lazima uwe na wachezaji ambao wana experience ya kutosha, waniwache ukipata nafasi tatu wanaweza kulibadilisha kwa magoli, na mtu anapoingia kwenye timu ajue timu inahitaji nini. Kwa hiyo hata usajili ambao naenda kufanya dirisha dogo pia ni mahitaji ya timu, mahitaji ya technical bench, mahitaji ya ligi daraja la kwanza inahitaji championship. Kwa hiyo kuna watu tutaleta kwenye kikosi, lakini watu ambao wana CV zao, wamefanya kazi kubwa kwenye nchi hii, wamecheza klabu bingwa Afrika, wamecheza ligi kuu Tanzania, wamezunguka viwanja vyote, yani hakuna kipi ambayo utawaambia wachezaji, ni watu ambao wamezunguka kila kona. Kwa hiyo ni wachezaji ambao kila mtu atajua yes, kweli DTB tuko serious na kuna mahali ambapo tunataka kwenda, na bado tunatembea kwenye ramani ambayo tumeichora sisi wenyewe. Mpaka sasa hivi kwa wachezaji kama watatu nimemaliza nao, na kuna wengine kama wawili hivi ambao bado walikuwa nje ya Dar es Salaam kwenye mechi zao za ligi. Kwa hiyo nafikiri watarudi kati ya leo kesho. Nafikiri nitakaa na mabosi wao, ma CEO wao, nitakaa nao, tutazungumza nao na mimi tutamaliza nao mambo. Majina yao nitatoa rasmi once nitakapomaliza kila kitu. Ni vizuri kupika chakula kikaiva ukakiweka mezani watu wakala, kuliko kuambia tu hakuna chakula kinapikwa jikoni ambacho hawajakiona. Hakuna mchezaji ambaye tunamchukua anayetoka daraja la kwanza championship. Wachezaji wote wanatoka Premier League, wachezaji wote wamezunguka Afrika, wamezunguka Tanzania, wanajua maana ya kutafuta matokeo viwanjani. DTB, na kama unavyojua DTB, iko DTB, iko kwenye ratiba ya ligi imeandikwa kama DTB na itaendelea kusomeka hivyo. Kama kuna jambo lolote lile ambalo litafanyika la mabadiliko au lingine lolote lile, nafikiri nitatoka hadharani, nitawaambia wote wa Tanzania watajua, kila mtu atafahamu nini. Lakini so far mimi nasema ni CEO wa DTB, nafanya kazi DTB na timu yetu ni DTB ambayo inaongoza ligi daraja la kwanza championship. Kwa hiyo kama kuna any changes basi nitarudi hapa nitawaambieni, kwa sababu bila nyinyi si hatupo, na nyinyi ndio mnaotusaidia kupeleka taarifa kwa Watanzania, mashabiki wetu, wanachama wetu, wale ambao wako kila kona nchi.